Yeah. Mimi nilizulumu nafsi kujiki.
E bana, kuna vita mpya mjini iliyoibuka kati ya kwake Ibraah na Mbosso. Sasa hususan basi katika swala zima basi la uandishi, Ibraah kwa kipindi hichi ameonyesha ujuaji mwingi sana kiasi cha kwamba watu wengi wameanza kumfananisha na msanii kutoka katika lebo ya WCB ambaye naye ni mwandishi mzuri sana katika swala zima la mziki wa kizazi kipya. Anajulikana kwa jina la Mbosso. Ibraah kulingana na ngoma ambazo amezitoa mfululizo na collaboration ambazo amezifanya mfululizo imemfanya yeye kuchukua mataji mengi sana kutoka kwa mashabiki, kwani ni moja kati ya msanii anayefanya poa katika kipindi hichi cha mwaka 2024 tangu ukaaji wake kimya kwa miaka hiyo ya nyuma na kuweza basi kustop. Kwa hivi sasa amekuja na vibao tofauti tofauti kiasi cha kwamba watu wengi wamekuwa na subra kubwa sana juu yake na kupata yale yaliyokuwa wanayatamani yatokea katika lebo ya Konde Gang basi yametokea sasa, na kuweza basi kumfananisha na msanii kutoka katika lebo ya WCB. Huyu ni Mbosso. Mbosso uandishi wake unasadikika kwamba ni moja kati ya msanii anayeandika sana na mmoja kati ya msanii mwenye melody tofauti tofauti ambazo basi ni za Kitanzania au melody hizo tunaweza kusema kwamba ni melody za kibongo kiasi cha kwamba watu wengi wamekuwa wakimuita kwamba ni mwindi wa kusini. Sasa Ibraah kipindi hichi amekuja kupindua meza kulingana na kile ambacho amekifanya kwa siku kadhaa, yani ni miezi michache sana, kiasi cha kwamba watu wengi wanasema kwamba je, angepewa miaka 2 mbeleni angeweza kuwaburuza almost wote katika lebo hili. Lakini sijui wewe una lipi la kusema. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.